Kilichokuwepo hapa, yule mwanaume amemuoa huyo bibi na amemuoa huyo mwanamke ambaye amezaa naye. Mambo ya nyumba to. Huyo mwanamke, huyo mama amemlipia ng'ombe wawili. Kwa hiyo huyu mwanamke amekosa haki, hawezi hata kuhoji, hawezi kuuliza kwamba watoto wangu wanaendeleaje. Yule baba hawezi kuuliza kwa sababu akishalipa ile ng'ombe wawili, tafsiri yake wale watoto wote wanakuwa ni mali ya yule mwanamke. Na hii inabadilisha utu wetu wana Rorya, inabadilisha heshima yetu wana Rorya. Lakini inapofikia hatua yule pamoja na kulipa hizo ng'ombe ametoa uhalali wa yule mwanamke hata halali na wanaume 10, tafsiri yake pia hata magonjwa yanamkimbilia yule mwanamke. Na kibinti cha watu nimekiangalia, ni kibinti kidogo, ukikiuliza anasema ni ng'ombe wawili. Watoto umewaona lini? Miaka 2. Mwanaume wako ameona watoto lini? Hajui. Kwa hiyo ni yule mama amekaa nao watoto hawapati elimu, hawasomi, anawatesa, amewaficha, anawafanyia ukatili, anawafanyia unyanyasaji ambao hatuwezi kuvumilia, hatuwezi kukubali. Na hii amefanya kwa maslahi yake mwenyewe, amefanya kwa maslahi yake. Ndugu zangu, jambo la kwanza, ziko mila ambazo tunatakiwa tuziheshimu, ziko mila ambazo tunatakiwa tuzifuate, lakini hii mila ya nyumba ndogo hapana. Hii mila kuanzia leo, mimi mkuu wa wilaya ya Rorya natamka rasmi, mila ya nyumba ndogo ni marufuku katika wilaya yetu ya Rorya. Na mtu yoyote kwenye namna yoyote tukimuona anajishughulisha, ana mahusiano, tutamchukulia hatua. Na hii ndio yanayotokea kama yanayopambana katika wilaya nyingine. Tukiliona hivi, yoyote anaendelea kufanya, tutamchukulia hatua, na kila mmoja awe balozi wa mwenzie, aangalie hili tukio lililotokea, tukio la kinyama. Wewe fikiria damu yako, kizazi chako, lakini unakosa haki ya kujua maendeleo yako kwa sababu tu kuna ng'ombe wawili walitolewa kwenye mali. Ina maana kama wewe una haki na hao watoto, una haki na hiyo familia, una haki, una wajibu, haya matukio yasingetokea. Jamani, tukio hili lingetokea lisingetokea? Lisingetokea. Lakini cha kwanza, yule mama aliyofanyia watoto ukatili ambaye tayari tumemkamata, huyo sheria itachukua mkondo wake. Jambo la pili, wale ambao wanaoendelea kufanya hivi, manake na yule baba kwa sababu aliamua kutekeleza wale watoto, manake na yeye lazima tumkamate. Na yule mama ambaye hajui watoto wanaishije, wanakulaje, wanaishi kwenye mazingira gani, lazima naye sheria ichukue mkondo wake. Lakini nitoe rai na nitoe wito, Watoto wetu kwenye mazingira yoyote lazima tuhakikishe tunawapa matunzo, tunakaa nao kwenye shida na raha. Ni bora zaidi kuona leo nimekunywa uji lakini na mtoto wangu huyu, tumekula muhogo mmoja lakini na mtoto wangu huyu, kuliko kuto kujua mtoto wako anakula nini, anaishi wapi, kwenye mazingira gani. Mwisho wa siku ndio unyama huo unaoenda kutokea. Ndugu zangu, niwaambieni, mimi nimechukizwa sana kwa yale ambayo yametokea, na ili niwahakikishie serikali yenu itaendelea kusimamia na kuhakikisha kwanza ulinzi na usalama. Lakini nitoe rai kwa viongozi wengine, nitoe rai kwa viongozi kuanzia ngazi ya kata na maeneo kushuka chini. Haiwezekani kiongozi ukawa uko kwenye eneo lako alafu hujui wananchi wako pia wanaendelea.